Zifuatilia, utakuwa unaipata kikamilifu katika taarifa zetu za hapo baadaye. Tukizamia mengineyo, viongozi wa pinzani wakiongozwa na Kalonzo Musyoka wametaka waziri wa usalama Kipchumba Murkomen kujiuzulu mara moja. Wakizungumza mtaa wa Githurai 45 hapa Nairobi, walipotembelea familia ya marehemu Boniface Kariuki aliyeripotiwa kuaga dunia jana kutokana na majeraha ya risasi aliyopigwa kichwani, wamesema serikali inapaswa kuwajibika ama kuwajibikia mauaji ya kiholela ya vijana wa haswa wa Gen Z waliouawa na kujeruhiwa wakati wa maandamano. Wakati huo huo, wametaka waliohusika na mauaji ya Kariuki kuchukuliwa hatua za kisheria. Boniface Kariuki alikuwa amelazwa katika hospitali ya Kenyatta kwa siku 6 kabla ya kutangazwa kuaga dunia.
Simama na familia hii, na tayari tumeamrisha mawakili wetu pamoja na ile tume tumeanzisha juzi ikiongozwa na JB Muturi kuhakikisha kwamba kuna hali ya kuregeshewa heshima waathirika wa uongozi mbaya wa serikali ya Kenya Kwanza.
Bwana Murkomen, the least you can do as the Minister for Interior is to resign immediately. We are going to demand, and we are urging our members of parliament who are bringing an impeachment motion against Bwana Murkomen, ya kwamba we will urge our members of parliament to support the motion for impeachment of one Murkomen as CS Interior.
Hayo yakijiri.